Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mwakilishi wa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa sana Watanzania wote mliojumuika nasi, mabibi na mabwana, heshima zenu. Huu mkusanyiko ni mojawapo ya sababu zangu zinazofanya niiaminie Tanzania. Uungwaji mkono, tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo mwenzangu mwakilishi wa wasanii alitangulia kusema, lengo la kampeni yetu ni aidha kuibua hamasa ama kuizalisha upya hamasa ya uzalendo ambayo tunaona kama inapata mushkeli kidogo. Kwa hiyo vijana wako tumejitolea kuifanya hii kazi kwa sababu tunachofikiri kinapotea ni ule uelewa miongoni mwetu, hasa vijana wa Kitanzania. Kimsingi lengo la kila Mtanzania mwenye akili timamu linapaswa kuona kuwa ni tuwe na Tanzania bora zaidi ya tulionayo sasa. Ni kweli kwamba hatupo tulipokuwa miaka 50 iliyopita kwenye kila nyanja, tumepata maendeleo. Lakini kama Mtanzania ambaye hasa unaitakia mema Tanzania, utataka neema ziendelee. Tuwe na Tanzania yenye neema zaidi, tuwe na Tanzania nzuri zaidi. Ni dhahiri kwamba wote tunatakiwa kuwa na kiu ya maendeleo. Kila mmoja anapaswa kuona kwamba Tanzania inaendelea zaidi. Tofauti mbalimbali ambazo zinajitokeza zimekuwepo na zitaendelea kuwepo, zinatakiwa kuwa ni namna ya kuifikisha Tanzania mbele zaidi ya ilipo, nayo maana ya kupata Tanzania yenye neema zaidi ya tulionayo. Na tumegundua kwamba hakuna njia ya mkato, hakuna njia rahisi ya kufanya kwamba kila mmoja awe na hamu ya kuwa na Tanzania yenye neema zaidi ya tulionayo, zaidi ya somo la uzalendo. Ndio hasa lengo ya kampeni hii ambayo tunaianzisha hapa leo. Kimsingi tumegundua kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya. Tunaweza kuwaelimisha vijana wenzetu ili wapate ili hamasa ya uzalendo ambayo tumekusudia waipate. Na kuna vitu vinne ambavyo kimsingi tunataka kuvisimamia. Tunataka tupite nchi nzima, kama tutakuwa na uwezekano, tuambie watu kwamba hivi ndio vitu ambavyo kama Mtanzania unatakiwa uvifanye. Najua muda unatupa mkono, lakini nitajaribu kuvipitia japo kwa muktasari, ili wakati tunatoka nje ya uwanja huu angalau wote tuwe na maono sawa kulingana na nini ambacho kampeni hii tunayoizindua leo inapaswa kuifanya. Kitu cha kwanza, mheshimiwa, tuna slogan inaitwa usilalamike, chapa kazi. Kwamba tumegundua kwamba miongoni mwa vijana wa Kitanzania kulalamika ni kama mtindo. Ni kama tumesahau kwamba sisi ndio serikali yenyewe. Tunategemea serikali tufanyie kila kitu ili iboreshe maisha yetu na ya familia yetu. Hatuoni kwamba tunapaswa kuinuka, tuingize mikono kila mahali ambapo tunaweza kwa wema ili kuisaidia nchi isogee kule ambapo tunataka wote ielekee. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha vijana wenzetu kwamba tubadilishe mindset yetu iwe kwamba hatutakiwi kulalamika, tunatakiwa tufanye kazi. Kila kitu ambacho tunakiona hakiko sawa tunaweza kukirekebisha kama nchi, kama tutashirikiana, kama wote tutakuwa na lengo moja la kuipeleka Tanzania mbele. Mbili, Mheshimiwa Rais, ni kuhusiana na somo la uraia. Again, kama ambavyo msemaji mwenzangu wa wasanii aliyetangulia, nchi isingelikuwa hapa ilipo kama watu ambao walitutangulia, vizazi ambavyo vilitangulia visingejitolea kufanya vile ambavyo walivifanya ili kuijenga Tanzania ambayo tunayo. Nisingetaka kuvirudia vyote kwa sababu Kimsingi ni kwamba kama Mtanzania wote tumekuja humu uwanjani, tunajua nini kilitokea mpaka tukawa hapa leo, na pia naona wivu kwa sababu naona kama wengine hatujafanya vya kutosha kiasi cha kukumbukwa na vizazi ambavyo tutaviachia hii nchi. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa kuingia mtaani na lazima aanze mtu, yani tunahisi kwamba mapinduzi hayawezi kuanza na nchi nzima, lazima kuna mtu initiate ili tuendelee, tuelimishane, tufike mahali wote tuwe tunafanya kitu kama taifa moja ambalo lina lengo moja. Kwa hiyo tunataka kuwaelimisha wenzetu kwamba tulivyo navyo tumevirithi na ni jukumu letu kuvilinda na kuitengeneza Tanzania bora zaidi, ili vizazi vijavyo visipate nafasi ya kuzomea makaburi yetu kwamba mabwana walikuwa mambumbumbu wakaiacha Tanzania ikapotea. Tunatakiwa tuwakumbuke, tuwape reference waliotutangulia ambao walifanya Tanzania iwepo hapa ilipo leo, sio kwa kuwakosoa na kuwatusi, bali kuwaenzi na kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi ya wao walivyofanya. Somo la tatu ambalo tunapanga kwenda kulielezea, Mheshimiwa, ni linabebwa nalo na slogan kwamba soko letu bidhaa zetu. Hii inabeba mantiki nzima ya kwamba Watanzania tujiangalie kwenye manunuzi, tuwe wazalendo hata katika vitu ambavyo tunavitumia, tupende vitu vyetu, kwa sababu lengo hasa ni kufanya kwamba mzunguko wa fedha wa kiuchumi, niseme kwamba uturudie wenyewe. Pesa tunazozitoa kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vimetengenezwa Tanzania zitakuwa zinatumika kuajiri ndugu zetu kwenye viwanda hivi ambavyo vimetengeneza hivi vitu, zitakuwa zinatumika kununua malighafi kwa ajili ya kuendesha hivi viwanda na vitu kama hivyo. Yaani tutakuwa na mzunguko tunaotengeneza hapa hapa, na tuna mifano halisi ya nchi ambazo ziliwahi kuendelea kwa kupenda vya kwao. Mfano mkubwa ni China, kwamba leo imefika mbali sana na ni kimsingi inaongoza uchumi wa dunia kwa sababu ya kupenda vitu vyao. Sio kwamba wao walikuwa hawaioni mitumba, lakini waliamua kwamba wanataka kuunga mkono vya kwao ili wauzungushe uchumi wao ukue kwa kutumia jasho lao. Tunataka kusema kwamba mvua ya jasho letu itumike kumwagilia mashamba yetu. Somo la nne ambalo tunapanga pia kwenda kuelezea linabebwa na slogan ya fungua fikra usitengeneze picha, kwamba tunatakiwa tuyaweke wazi mawazo yetu, tuendelee kujifunza. Kuna wenzetu ambao kimsingi wameendelea kama nchi kuliko sisi, tunatakiwa tuangalie wamefanya nini. Sio lazima tutumie miaka ambayo wao wameitumia kufika ambapo walipo. Tunaweza kutumia mafanikio yao na namna walivyowafikia kama ramani, tukakatisha tukafika walipo. Tunaweza kuchagua vitu vya kufuata, tukaacha ambavyo viko nje ya misingi ya taifa letu na hasa utamaduni wetu, tukawaachia wenyewe, tukaweka msisitizo kwenye ambavyo tunaona kabisa kwamba vitatusaidia kama taifa. Narudia tena, tunapaswa kufungua macho kwa tahadhari kubwa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kwa wakurugenzi wa makampuni mbalimbali ambao wamejumuika na sisi leo, na vijana wako, unajua hali zetu za kiuchumi, tusingeweza kuifanikisha hii kama sio wao. Unajua ukienda hata kama unaleta story kiasi gani, kama unataka kuomba jamvi, japo mwisho uombe jamvi kweli. Mmoja wa viongozi wetu anasema kwamba, Bwana Saidi Fella anasema kwamba leteni mchezo tu na huyu rais anayependa sanaa, akiondoka atakuja rais anapenda uvuvi hapa, mtatia adabu. Kila kitu mnachomwambia yeye anawaambia kuhusu nyavu tu. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba nitumie nafasi hii kukuomba uambie hawa wakurugenzi wachache ambao tunao na ambao wengine hata hawako hapa, lakini sauti yako inaweza kuwafikia, utuwekee kifua, utudhamini kwamba bwana, vijana wangu hawa Namna pekee ya vijana wako kupata mafanikio kama yale unayoona kwenye channel uliyosema kwamba unapenda kuiangalia kwenye DStv ile 124 ni kwa haya makampuni kuingiza fedha kwao. Utuwekee kifua, watutumie kwenye CSR zao, watutumie kama mabalozi, tuwawakilishe kwenye vitu ambavyo kama wasanii tunaweza kuvifanya. Watuone kama fursa, watutumie, watuwezeshe. Uambie mheshimiwa kwamba vijana wangu wanaweza kuifanya hii shughuli, na sisi tutaendelea kuelezana, bwana, tusivae suruali huku chini sasa, tusitengeneze sana kashfa tukauza magazeti. Mheshimiwa ametuombea na wa mabwana wako tayari kutusikiliza sasa. Napenda kuambia Watanzania wote kwamba twende na kauli mbiu kadhaa wakati tunatoka hapa. Muhimu ni kuwa mzalendo, kusambaza upendo na kuiaminia Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.